Nenda shule usijali. Lazima apate elimu.
Natalia utaenda ndani kufanya usafi.
Hapana, nitampeleka mwenyewe shuleni. Nitampeleka mwenyewe. Natalia, tuondoke.
Au wakitoka huna kazi.
Umekuja nyumbani, umekuja nyumbani wewe mwenyewe unamwambia nini mama? Mbona unakuwa na mambo ya kisoga wewe? Unamwambia nini kwa mwanaume? Ulikuwa unamwambia nini mama? Wewe, njaa zako za mwanangu zitakosa ujue. Njaa nini? Wewe uchukuliaje?
Vipi hapo? Vipi? Kuna nini hapa? Wewe cheupe tulia cheupe. Shida nini cheupe?
Yaani siku nyingine ukija
Wewe nini makelele nini? Wewe makelele nini? Wewe nini hapa?
Kasimu, leo mbona kama haupo vizuri? Hauko sawasawa kabisa.
Najisikia vizuri, lakini shuleni tulipewa homework. Naweza nikakuuliza, ila sidhani kama unaweza kujibu kwa sababu wewe darasa lako ni la chini.
Uliza, hamna shida, nitakujibu tu.
Hivi dunia mpaka ifike umbali kutoka kwenye dunia mpaka kwenye jua ni maili ngapi?
Sikia, huyu kaenda nyumbani kumwelezea bi mkubwa wangu kwamba mimi nimemkataa mtoto, sijui yupo kwa baba yake anateseka, sijui anafanyaje. Wewe anakuhusu nini? Unaendaga leba wewe. Mbona unakuwa mbea mbea wewe mwanaume wewe? Yanakuhusu nini? Haya sema yanakuhusu nini wewe mwanaume bi mkubwa? Afu njaa zako zitakupoza. Wewe kisa jela tu unatoa umbea wote utashikwa nyuma mwanaume wewe. Afu mimi nikaushie pigo zako sitaki tena. Ushanielewa? Sitaki tena mwisho leo. Yaani mwisho leo mimi na wewe. Zungu unanielewa sijui. Ndio nishakuelekeza hadi mwisho leo. Sitaki kuona njaa zako unasema tu unatoa chakula mpaka utoe umbea au. Vipi unatolea namba gani wewe?
Tumekusikia. Kwanza wewe shida ni nini? Wewe cheupe nini? Shida nini familia?
Wewe umesikia wanangu? Huyu dada akawacha mtoto sawa?
Ongea unatetemeka tetemeka nini familia? Sikiliza ongea kwa kama nini sasa?
Mbona kwa unapoka poka na wewe?
Shida nini anza?
Umesikia?
Unasemaje?
Mimi mkubwa wake alinifuata unaona? Kwamba moja mbili tatu moja mbili tatu kwamba mwanangu kamwacha mtoto unaona? Mimi nikamwambiaje bi mkubwa mtoto anateseka mjukuu wako. Huyu mwanangu mbona anamtelekeza mtoto pasipokuwa na sababu? Unaona? Sasa mimi mwanangu kosa langu nini? Kosa langu kwenda kwa bibi mkubwa wako ile mtoto anateseka kule.
Tembea bwana wewe. Nenda bwana tembea. Wa kijana hebu tuende zetu.
Nishakuelekeza mwisho leo. Wewe na uzungu wako wewe utakuwa mweusi. Wewe jita
969,000.
Umeajulia wapi hayo?
Mimi najua hamna mtu aliyonifundisha.
Basi unaonekana una uelewa wa juu zaidi. Kwani kuna kaka yako anaokufundishaga?
Mm.
Ah, unaonekana uko vizuri. Mimi sikuelewa wakati nimefundishwa.
Haya. Maswali mengine ukitolewa utakuja kuniuliza mimi kama huyajui.
Sawa.
Kasimu, mbona mmesimama hapa njiani? Twendeni turudi nyumbani.
Hapa bwana ninaulizana maswali.
Haya, sisi tunaenda. Kasimu na Natalia, mama yuko sema muende nyumbani.
Sawa, tutakuja, ambaye asiwe na shaka.
Nahisi chozi, hisia majonzi.
Yaani hapa nikipata mamsi hapa hivi yenyewe.
Hey, Mangi. Afadhali nimekuja. Habari yako? Mangi, sinaongea na wewe. Hivi Mangi, kuna Dai shilingi ngapi?
Kwani sasa unajifanya uelewi yani? Au umekuja kunijoki? Umetuma na mume wako uje kunijoki sio? Sitaki bana.
Mangi na wewe. Unapoingia na mimi niangalie basi na wewe.
Sitaki bana. Nikikuangalia nitakurumia nikukopeshe. Sasa hivi sikopeshi, sitaki.
Kuna nataka vitu vingi.
Wewe kwani uende bana. Ah, hata kama ukiwa unataka hadi vitu cha 100, sikopeshi. Nataka kunifirizi nyie nishawaona.
Nikwambie Mangi, nataka vitu vya 10,000 tu. Kwanza nataka sukari kilo 1, mchele kilo 1, naomba na mayai nusu, mafuta lita. Eh? Hivyo tu basi.
Hivyo ni vitu vidogo. Hivyo vitu vidogo vinanifirizi mimi hivyo vitu vidogo hivi. Hivyo ni vitu vidogo hivi. 10,000.
Utafilisi.
Kwanza tu wenyewe ungejua mimi hata nakutakaga hata yenyewe unajitoa njiani. Si unaona hata unalalamika hata mimi nakula na kwa nakuonga vitu vyangu bure tu.
Hauwezi kufilisika na wewe.
Sitoi bana.
Kwanza wewe mtu mzima na mimi mtu mzima. Unanionaje kwanza? Eh? Na wewe.
Kwani hivyo sasa? Sasa tuelewane. Sio nataka vitu vyangu unakuja kunigeuka baadaye.
Hivi unanionaje kwanza eh? Niangalie eh? Hivi jinsi nilivyo. Na wewe Mangi. Siwezi kukugeuka. Hapo ushafika.
Sasa ndio mambo mwenyewe ndio nakutamani kitambo tu sema kwa ujue.
We.
Wewe ni mzigo kabisa safi huo.
Kwa hiyo vitu unapata.
Na vitu unapata.
Basi tu ndo kanipe.
Sasa umesema vitu gani na vitu gani?
Mchele, sukari, mayai na mafuta.
Nilikwambia nini?
Uniambia nisiende kwa Zungu.
Ah, umefanya nini?
Sasa yeye mama alikuwa anakuja kukwambia ulikuwa una haja gani? Mimi nimeenda.
Unajisahau sana. Mama. Acha. Jiheshimu. Unapofanya ufanyike. Ujiheshimu wewe.
Mama alikuwa
Hivi kwa nini unakosa adabu kiasi hicho?
Basi mama anapenda kunionea kila Tunapigana.
Kwa nini unashindwa kuniheshimu mama yako? Kwa nini unashindwa kuniheshimu mama yako? Utamsikiliza nani kama mzazi umsikilize? Eti wewe. Utamsikiliza nani?
Basi mama.
Yaani safari hii nitakupiga mpaka Mungu. Jiheshimu. Ukikatazwa na mzazi wako basi msikilize. Onyesha utii basi japo therusi tu. Ili uishi kwa amani. Kwa nini unakosa adabu kiasi hicho? Inuka. Muone vile. Na umepata faida gani sasa? Kwa ulichofanya, umepata faida gani? Kwani Zungu alichokuja kusema ni uongo? Ni uongo? Si ni kweli? Kwa nini sasa unakosa adabu kiasi hicho? Na bado wewe naona hujaiva. Ingia huko muone. Badilika.
Ehe, bidada. Elangu vipi?
Shogangu hata salamu jamani, watu tunaamka.
Salamu gani na kupigia simu zangu upokei na kutumia message ujibu, una shida gani?
Kama mtu unamdai ndio ufanye hivyo jamani, mbona watu wanadaiwa, watu na wanakuja tu kiustaarabu. Kwani mimi nimekataa kukulipa?
Sijafuata maneno yako hapa.
Niliwakuta pale tukagombana jamani, ya ugomvi yale.
Naomba pesa yangu. Naomba pesa yangu.
Oh, Mungu wangu. Mungu
Kwenda kukutana na wanaume huko unaweza, lakini kuwatumia wanaume wako kukulipia madeni unashindwa.
Basi shogangu, ngoja nikwambie, wewe njoo kesho jioni mida kama hii hapa.
Sitaki kupangwa. Kuna hela, ingia ndani vua kijola.
Shogangu, yani nivue kijola kina na jasho nikugeie wewe.
Sina maneno mengi.
Mbona tunafanya
Huna hela, ingia ndani vua kijola changu niondoke nacho.
Kuomba, nimekwambia kesho jioni.
Sitaki, huelewi? Wewe dada.
Sio sielewi
Hivi uelewi? Hebu ingia ndani huko.
Kwa vile unanidai.
Ingia ndani bwana, uletee kwa kijola hapa.
Ndio maana umeniweza. Subiri hapo nakuletea. Na siku nyingine biashara yako
Wewe dada wewe.
Nisubiri.
Muangalie kwanza. Tena ufanye haraka. Bidada huko unachelewesha bado tu.
Nakuletea tu.
Unavua mwaka mzima, fanya haraka bwana na mambo yangu mengine ya kufanya huko. Allah,
Tunadaiana hivyo kibabe. Shika hemu.
Liangalie siku nyingine utajifunza.
Nimeacha biashara wanaokopesha hapo wengi. Chinga yenyewe hapo redio.
Hebu kwenda bwana, kila siku utafanywa kuvuliwa.
Ah, nitavuliwa ndio.
Wewe huna unashikana na Hebu kwenda
biashara haziendi hivyo. huko. Kukopesha hadi makampuni. Wewe vijana tu unapiga kelele. Utaweza kukopesha kampuni, wewe mwenzako unakopesha kampuni, kwa sababu mwenyewe ananijua na wakopeshaga mimi wanakopesha watu.
Kichaa wewe. Usirudi tena kwetu, yaani nitakutoa bado. Ila madeni haya jamani, mbona anatumbua?
Marhaba. Marhaba. Mmekuja kupitia mwenzenu?
Ndio.
Ah, karibuni. Karibuni. Na yuko ndani anajiandaa. Karibuni. Natalia. Wewe Natalia.
Umeshafika?
Eh, alikuwa.
Ngoja basi nimalizie. Fanya haraka, huko uende usije ukachapwa. Sawa? Hivi vitu ndio vijakauka. Basi tu hivi vindaa vyako.
Wifi. Aliyekwambia muandae huyu ni nani?
Wifi, nimeona muda umefika afu na umekaa tu ndani hujamwandaa mtoto ndio maana.
Muda umefika upi?
Kwa kwenda shule nataka kuona namsubiria.
Wewe shule unaijua sana? Eh? Huyu aliyekwambia anatakiwa kwenda shule ni nani?
Wifi, wewe si umri wako kwenda kabisa shuleni.
Aliyekwambia ni nani uingilie mambo ya familia yangu? Wewe umekuja hapa ni kumlea huyu mtoto, sio kumwandaa huyu aende shule.
Wifi, wewe usijali, mimi huyu mtoto ninajua kazi yangu ni kuja kumlea mtoto. Lakini nimeona huyu mtoto yani muda umefika na inabidi aende shule. Amekaa, wewe umelala ndani. Ndio maana ikabidi mimi nifanyeje, niamke nimwandae. Kosa langu liko wapi wifi yangu?
Wewe ni mtu gani? Wewe huna mtoto uanze kumwandaa huyu. Zao kwako uanze kumwandaa ndio aende shule. Huyu hapa hajamaliza kazi ndani. Tena ukome, ishia hapo hivi.